Sasa niseme tu kwamba Tume ya Jaji Warioba ambayo ilihusika na swala la katiba mpya, tunakubali kwamba ilikuweko na ilikuwa na mapendekezo yake, na tukiri na tukubali kwamba Mheshimiwa Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu mwenyekiti wa ile tume au bunge la katiba, likiitwa bunge la katiba. Alikuwa makamu mwenyekiti akiwa na hayati Samuel Sitta, Mungu amlaze mahali pema peponi, akiwa mwenyekiti wa tume ile. Kwa hiyo alikuwa kule. Mapendekezo yale tuseme process mnaita nini bila mkalimani wa Dodoma, mchakato. Mchakato ule ulisimama, ulifika mahala bunge lilikuisha kama kawaida, lakini hakuna kilichoendelea. Sasa niseme hivi, ni muda mrefu toka 2014 mpaka leo tuna takriban miaka 7, tunakwenda almost 7 years. Kuna mabadiliko mengi tayari ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimataifa na kadhalika. Na kama tunavyojua wote, katiba inagusa yote. Katiba ndiyo kila kitu. The constitution ndiyo sheria mama, tunasema ndiyo sheria mama. Sasa kumekuwa kuna mabadiliko mengi tayari, miaka 7 ni mingi. Na kwa msingi huo kuna haja ya kuliangalia hata pale watu wanapodai katiba mpya, kuangalia tunachohitaji ni nini. Ni mchakato mpya wa katiba mpya, ni kubeba rasimu ya katiba ya Tume ya Jaji Warioba kama ilivyo, ni kufanya nini? We need to be clear. Inabidi kuwa clear kwamba kinachotafutwa hasa ni nini. Moja. Lakini pili, tunaitaka hiyo katiba mpya kwa lipi ambalo lina shida. Kwa sababu inawezekana shida si katiba mpya, shida ni marekebisho ya mambo kadhaa ndani ya taratibu zetu za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, halafu likatubeba kwamba tunahitaji katiba mpya na kadhalika. Kwa hiyo kuna haja ya kuyaangalia yote hayo na si kuyabeba juu juu. Kama nilivyosema awali, serikali iliyoko madarakani chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Na nimesema toka mwanzo kwamba kama swala la katiba mpya ni moja ya mambo tuliyo nayo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama ni mojawapo, sina uhakika, inabidi nisome vizuri, maana ninayo ilani ya kurasa 303, sikumbuki ukurasa wenye katiba mpya. Kama imo fine, kama hakuna basi itakuwa ni jambo jipya ambalo kama nilivyosema litahitaji tena busara, hekima na nini za wadau wengi na watu mbalimbali, na kulibeba katika mtazamo huo bila kulikimbilia haraka haraka, kwa sababu linagusa sheria mama ya nchi, na kwa hiyo linahitaji uangalifu mkubwa na linahitaji mawazo mapana na linahitaji sababu pana na kubwa sana ambazo zinakidhi mahitaji ya sasa na mahitaji ya katikati na mahitaji ya vizazi vijavyo. Kuwe na sababu zilizokuwa kubwa sana. Na nne, kuwe kuna mapungufu makubwa sana tunayosema kwamba bila hiyo basi kila kitu ni kama hakipo. Sasa hizo ni busara, ni hekima, zinahitaji, ni muktadha unaohitaji upana mkubwa wa mawazo na kadhalika. Na binafsi nisingependa kusema kwa sasa nina muktadha huo, mawazo hayo au dhana hiyo, au nina jibu la kusema kwamba ni sawa, si sawa, ni vipi, ni hivi. Hapana, ni mambo ya watu wengi, yanahitaji hekima kubwa, busara nyingi na thinking kubwa, beyond mimi mtu mmoja niliyeulizwa swali. Kwa hiyo sijui kama nimekujibu na nimekuridhisha, lakini hayo ndio maoni yangu.
Labda kukataa kushiriki uchaguzi 2020, je, ndio jawabu la Watanzania kupata katiba mpya?
Hapana, kukataa kushiriki uchaguzi 25 kwa sababu ya katiba mpya, hiyo ni kitu kingine. To me that's something different. Ni kitu tofauti. Ni wewe umekataa kushiriki uchaguzi, katiba tunayo ya sasa. Hii ndio katiba inayoguide wa Tanzania 55 million. Tunayo katiba ya sasa. Na katiba hii haijapingwa mahala kokote. Haijapingwa mahakamani, haijapingwa kokote. Ni katiba ipo, inafanya kazi na inakidhi mahitaji yetu ya sasa. Yako mapungufu ndani ya sheria zetu, yanaweza kuwa yapo mapungufu ndani ya katiba. Mimi sijui, si mtaalam sana wa katiba. Lakini kukataa kushiriki uchaguzi kwa madai ya katiba mpya Kwangu mimi ni two different things, ni mambo mawili tofauti, sioni yanapokutana. Ukatae kushiriki uchaguzi kwa sababu zako nyingine, lakini sio kwa sababu ya katiba mpya, kwa sababu katiba ya sasa umeitumia kushiriki uchaguzi uliopita, umeitumia kushiriki chaguzi zote zilizopita. Sasa kama umeitumia katiba ile, sasa lete si relate mimi binafsi kutokushiriki uchaguzi na katiba mpya, hapana. Ziwe kwa sababu zako nyingine.
Maana tumeona Chadema moja ya ajenda walionayo ni katiba, na sasa wametoa tamko lao kwamba hawatoshiriki endapo katiba haitobadilishwa. Sasa Watanzania, lengo letu ni lipi? Ni kuona usawa, umoja na mshikamano na maendeleo ya taifa letu. Sasa kama upande wa pili wanahitaji katiba na imeenda wakati imefikia, wamekataa kushiriki uchaguzi, je, wataiamini vipi serikali itakayoongoza baada ya uchaguzi?
Mimi sio serikali, lakini ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye mtazamo, mwenye fikra, mwenye maoni. Maoni yangu ni hivi: huwezi kila unachokidai tukupe. Hata wewe hapo. Haiwezekani kila mtu anachokudai, awe mtoto, awe ndugu, awe baba, awe mama, awe kaka, awe nani, niwe mimi na mtu yeyote yule. Haiwezekani kila anachokudai unipe. Hapana. There should be a reason. Lazima kuwe kuna sababu na namna ya kukupa na sababu zake. Kwa hiyo haiwezekani kwamba leo watu wamedai katiba mpya lazima tuwape, tusipowapa hawatashiriki uchaguzi. La, la. No, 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 no. Katiba si kitu cha kuchukua tu kijuujuu. Hapana, tunaongea habari ya sheria mama itakayo manage nchi kwa miaka 30, 50, 60, 70, 100 ijayo. Sasa lazima kuwe kuna, narudia, tunakubali, tunatafuta mshikamano, tunatafuta muungano, tunataka tuelewane, tunahitaji political cohesion, tunataka kuenda kama taifa na kadhalika, lakini si kwa kulazimishwa, si kwa watawala, si kwa serikali iliyoko madarakani kulazimishwa moja na kuwekewa masharti ya kwamba bila hiki sisi hatufanyi hiki. Sasa hilo ni tatizo la kwenu, sio kama nanielewa mwandishi wa habari, hilo ni tatizo la kwenu. Cohesion haiendi hivyo, maridhiano hayaendi hivyo, hayaendi kwa kulazimishana. Maridhiano yanaenda kwa kuridhiana. Sasa kutishia kusema sitashiriki uchaguzi usiponipa kitu, hiyo mimi binafsi siiti maridhiano, hivyo ni vitisho. Na maridhiano hayaendi kwa kutishana, maridhiano yanakwenda kwa kuridhiana. Sasa ukileta vitisho ndani ya maridhiano unaharibu meaning nzima ya maridhiano. Kwa hiyo wenye kuhitaji katiba mpya waiangalie katika muktadha wa maridhiano, si muktadha wa vitisho, si muktadha wa kulazimisha kitu. Tukienda hivyo tunaweza huko tukakaa wananchi wa Tanzania, mimi na wewe na watawala wetu na viongozi wetu, tukaangalia busara zipi zinatuongoza kufikia hali fulani. Narudia, maridhiano tunayahitaji ndani ya nchi, mshikamano tunahitaji, umoja tunahitaji, political